Novemba kwamba mashirika 11 yataweza kuwekwa na kuuzwa. Mashirika hayo ni mojawapo ya mashirika ni KICC ambayo ilitangazwa kuwa mnara wa kitaifa nadhani tarehe 24 mwezi wa 8 mwaka wa 2013. Makavazi ya kitaifa yaliweza kutangaza KICC kama mnara wa kitaifa. Wakati mnara wa shirika linatangazwa kuwa mnara wa kitaifa, linastahili kulindwa na serikali, maanake za national monument, kitu cha kujivunia.
Yes. Naam.
Na kuna sheria fulani ambazo zinastahili kuongoza utunzi na usimamizi wa minara ya kitaifa, manake ni vivutio hata vya watalii.
Naam.
Umekuwa hapa katikati mwa jiji ukiona baadhi ya watalii wakija kutazama tu KICC, lakini sasa ni mojawapo wa mashirika ambayo yanauzwa. Mojawapo wa shirika lingine ambalo linauzwa ni Kenya Oil Corporation na lingine ni Mwea Rice Mills kule Kirinyaga.
Yes. Naam.
Kuna vile National Oil Corporation, Kenya Literature Bureau ni miongoni mwa mashirika 11 ambayo yanauzwa, yalitangazwa kuwa yanauzwa na serikali. Lakini kwa kufanya vile, serikali iliweza kupeleka sheria katika bunge. Kuna sheria ya ile inaitwa Privatization Act mwaka 2005 ambayo ilikuwa inatoa mwongozo wa jinsi mashirika ya serikali yanavyostahili kubinafsishwa ikiwa sheria kama hiyo itafanyika.
Naam.
Lakini ilipopitishwa bunge hiyo sheria na kufanya mabadiliko katika sheria ya Privatization Act ile ya ubinafsishaji wa mwaka 2005, iliweza kuondoa bunge kuweza kusimamia zoezi zima la ubinafsishaji.
Naam. La ubinafsishaji. Kwa serikali ikiamka iseme bana.
Sasa jukumu lilipewa serikali, yani executive, kwamba litakuwa inasimamia sasa swala zima la ubinafsishaji.
Naam. La ubinafsishaji.
Hiyo sheria iliondolewa, na ndiposa wakati walipeleka bunge hiyo sheria ikatiwa saini na rais. Juma moja baadaye ikatangazwa kwamba hawa mashirika 11 yatauzwa.
Jamani, Lincoln Njogu.
Tumesikia kilio sana na ni mazuri na mabaya kwa sababu ni masuala ya kisheria.
Mengi mazuri ama mabaya? Okay.
Mwanzo kabisa tuwajuze Wakenya kwamba kufikia sasa hivi mahakama imetoa uamuzi na kusema kwamba mpango huu wa serikali wa kubinafsisha mashirika haya 11 usimamishwe kwa muda hadi pale kesi iliyowasilishwa mahakamani na chama cha ODM itakaposikilizwa na kuamuliwa.
Naam.
Hivi mpango huo mzima wa serikali wa kuweza kubinafsisha mashirika ambayo Odipo ametaja miongoni mwa mengine umesimamishwa kwa muda hadi pale mwezi wa Februari mwaka ujao ambapo kesi hii itasikilizwa na labda uamuzi zaidi ama mwelekeo zaidi kutolewa na idara ya mahakama. Hivi wasiwasi ambao Wakenya wamekuwa nao, labda hisia ambazo zimetolewa na Wakenya mitandaoni, viongozi ambao wamezungumzia suala zima hili, wataalamu ambao wamezungumzia suala zima la ubinafsishaji, kilio chao hakijapotelea. Ni miongoni, ukiona ile kesi imewasilishwa mahakamani, imewasilishwa kutokana na upinzani ambao umetokana na mpango mzima huu. Kwa nini upinzani?
Naam.
Upinzani watokana na mwanzo kabisa kujivunia baadhi ya taasisi hizi ambazo zinabinafsishwa, pia umuhimu wa taasisi hizi, na tatu, mistrust, yani kuna watu hawaamini sana baadhi ya hatua hizi ambazo zinachukuliwa na serikali.
Kutokuwepo na uaminifu fulani hivi.
Ukitazama sheria ambayo Odipo ameitaja pale, ile ya ubinafsishaji ambayo ilipitishwa mwaka wa 2023, ni sheria ambayo inatoa mwongozo wa ubinafsishaji wa mashirika ya umma, lakini pia pale ukitazama yazungumzia kwamba yeyote anayetaka kuhusika katika zoezi zima hili la ubinafsishaji aweza kuwa ni Mkenya au mtu ambaye si Mkenya.
Okay.
Hicho ni kifungu cha 27 sehemu ya kwanza, kwamba yeyote anayetaka kushiriki katika zoezi zima hili la kuchukua usukani katika shirika ambalo ni la umma anaweza kuwa ni Mkenya ama asiye Mkenya, kumaanisha kwamba tuwafungua nafasi ya watu ambao hata sio wa Kenya kuweza kuingia hapa nchini Kenya na kampuni kama hizi za kigeni na kuchukua usukani, kuchukua usimamizi wa mashirika ya kiserikali.
Yaani tuelewe kwamba Sheria hiyo haikumsitiri Mkenya ama kusitiri mashirika hayo kwamba atakayeruhusiwa kununua lazima awe ni Mkenya. Ina maana kwamba mtu yoyote ili mradi ni mwekezaji anaruhusiwa kuja na kununua mashirika hayo.
No. Bila shaka, bila shaka. Na tumeona mambo kama haya yakitendeka. Tumeona kwa mfano shirika la Telkom.
Yes.
Tumekuwa na mjadala ambao tumekuwa nao mwaka uliopita na pia mapema mwaka huu kuhusiana na utata ambao ulizingira uuzaji wa shirika hili la Telkom. Ni shirika la kiserikali, ni taasisi ambayo imekuwa pale kwa miaka mingi sana, Wakenya wanaifahamu sana, lakini kuna wakati ulifika kwamba tukawa na kuhamishwa kwa baadhi ya hisa za kampuni ile kutoka kwa serikali hadi shirika la kigeni.
Naam.
Huu ni mwongozo ambao upo pale katika sheria zetu, lakini pia mamlaka aliyonayo waziri wa fedha ni mengi sana katika swala zima hili la ubinafsishaji.
Naam. Okay.
Waziri wa fedha amepewa nafasi ya kuweza kuasisi ama kuanzisha mchakato mzima wa ubinafsishaji. Kisha kuna ile inaitwa Privatization Authority. Hii ni mamlaka ambayo itakuwa inasimamia zoezi zima la ubinafsishaji, na hii authority ikibuniwa, unapata pale kwamba hamna mchango wa bunge moja kwa moja kuweza kusema huyu anatosha, huyu hatoshi. Kuna wale ambao wanafaa kuwa wanachama wa mamlaka hii ya ubinafsishaji na ambao wakiteuliwa pale hakuna mchango wa moja kwa moja wa bunge. Lakini mashirika yale yanabinafsishwa yakiorodheshwa, yakishaorodheshwa pale, bunge angalau litakuwa na usemi. Bunge litakuwa na usemi wa kuratify mpango mzima ambao umeanzishwa na Wizara ya Fedha kupitia mamlaka ya ubinafsishaji. Tatizo ni kwamba bunge letu jinsi lilivyo na jinsi tunavyolijua, huenda tukawa na nafasi kwamba kila pendekezo la serikali linaidhinishwa moja kwa moja.
Jamani.
Kila pendekezo la kuweza kubinafsisha shirika fulani likipelekwa pale katika bunge, na mtumai wengi wa Kenya wanakumbuka mambo yalivyokuwa katika mjadala wa Finance Act 2023, kwamba licha kelele nyingi ambazo Wakenya walikuwa nazo, licha mijadala mitandaoni, kwenye vyombo vya habari na kadhalika, sio mengi sana yalibadilishwa.
Finance bill, naam. Naam.
Kile ambacho serikali ilikuwa inakitaka kilipita.
Ipo. Nitaomba sasa utupe tathmini yako, manufaa na athari. Manake katika kufanya hilo lazima unaambiwa kila kitu kina pande zake mbili. So utupe manufaa ya kubinafsisha mashirika haya na pia utupe athari ya kubinafsisha mashirika haya.
Naongezea kwa kile Lincoln amesema. Kuna sheria na mwongozo ambao unastahili kufuatwa wakati wa uuzaji mashirika haya ya serikali.
Naam.
Yale mashirika yameorodheshwa alivyosema Lincoln. Kuna yale mashirika ambayo yana faida na kuna yale mashirika ambayo hayana faida. Mashirika ambayo kila mwaka ripoti zimeonyesha kwamba yamekuwa yakipata hasara.
Hasara. Naam.
Yale mashirika ambayo yanapata faida yanastahili kuuzwa kupitia ile inaitwa IPO. Wakenya waweze kununua hisa kwa mashirika hayo, na yale ambayo yanapata hasara hayo yanauzwa kupitia ile inaitwa strategic partner. Sasa hapo ndiko kuna kizungumkuti. Wakati tunasema kwamba mashirika na jinsi tulivyo kama Wakenya, kwamba mashirika fulani yatauzwa kwa yule strategic partner ama investor, unajua anaweza kuwa odipo wa serikali na ananunua yale mashirika hela chache sana. Baadaye hilo shirika litasemekana sasa lina faida na kuuziwa tena serikali kwa bei ghali mno.
Wewe usiseme hivyo.
Hivyo ndio jinsi tulivyo kama taifa. Mambo mengi yamefanyika vile, na ndipo wengi wa Wakenya wakati wana ODM walielekea mahakamani walitaja swala hili kama mojawapo wa masuala ambayo huenda yakachipuka. Pili, IMF, unajua sasa tumeelekea katika yale mashirika ya kimataifa kuomba inaitwa Bretton Woods Institutions, yale mashirika ya kifedha ambayo yanatufadhili, yanafadhili bajeti, yanafadhili maendeleo na masuala mengine mengi. IMF na Benki ya Dunia. Haya ni mojawapo ya masharti ambayo yanatolewa na IMF kwamba mashirika fulani yanastahili kuuzwa. Serikali imesema kwamba inatarajia kima cha shilingi bilioni 110 katika kipindi cha miaka 5 ijayo kupata kutoka mashirika haya. Rais William Ruto aliambia kongamano la masoko ya mtaji mapema mwaka huu kwamba tayari wamepata mashirika 35 ambayo wanalenga kuyauza. Sasa mashirika 11 ni mojawapo tu yale ya mwanzo ambayo yatauzwa, na kuna mashirika mengine 24 ambayo pia yanatarajiwa kuuzwa.
Naam.
Swala zima la ubinafsishaji likisimamiwa kwa njia inayofaa ni swala zuri, lakini ukiweka yale masuala ambayo hayastahili, ukikosa kufuata kanuni za swala zima la ubinafsishaji. Mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya ubinafsishaji nchini anaitwa Joseph Koskei, aliteuliwa mwaka 2018.
Naam.
Amesema, amenukuliwa akisema kwamba wao watatoa tu pendekezo na kwamba swala zima la ubinafsishaji liko na serikali. Hapa kuna pia tatizo kwa sababu kama ni taasisi ya kitaifa ambayo inastahili kusimamia swala zima la ubinafsishaji, haya ni mashirika ambayo ni muhimu sana kwetu kama taifa, na ikiwa linaweza tutoa pendekezo lakini haliwezi kufuatilia kuhakikisha kwamba kanuni ambazo zilipendekezwa zinaweza kufuatwa na ziweze kutekelezwa, basi kuna tatizo kubwa sana.
Naam.
Lakini mashirika ya serikali ikiwa yanasimamiwa vyema na asilimia fulani iweze kuuziwa wananchi na asilimia fulani iweze kuuziwa wale washirika wa kibinafsi, ni swala ambalo limefanyika hata mataifa mengine. Lakini katika baadhi, jinsi tulivyoona serikali ikisimamia baadhi ya masuala haya hapo awali, zoezi zima la ubinafsishaji liliweza kusitishwa mwaka 2014. Kumbuka serikali ya Rais mstaafu Uhuru Kenyatta pia ilikuwa na swala hili mwaka 2014, lakini tetesi kutoka kwa Wakenya na pia kesi ikaelekezwa mahakamani ikaweza kusimamishwa. Mara hii hatujui kutaelekea vipi, manake hiyo sheria hiyo uamuzi wa mahakama unaipa serikali mwanya hadi tarehe 6 mwezi Februari mwaka ujao.
Wewe katika tathmini yako Lincoln, najua uko newsroom, najua unazungumza na watu wengi, kuna njama fiche?
Wakati wote ukiona moshi kama tulivyosema, lazima kuna moto mahali. Moshi ambao umetokana na mipango hiyo ya serikali watokana na experience ya Wakenya katika miaka ya hapo awali. Wakenya wametazama usimamizi wa mashirika mengi sana ya kiserikali. Ukienda kinyume cha sheria na pesa nyingi sana zikitumika kuingia katika mifuko ya watu wachache. Miongoni mwa taasisi ambazo zitabinafsishwa katika ile orodha ya mashirika 11 ni Rivatex. Kiwanda cha Rivatex ambacho kimekuwa chenye manufaa sana kwa wakulima wa pamba hapa nchini Kenya miaka ya zamani. Lakini kutokana na usimamizi mbaya wa Rivatex, tukaona kwamba kiwanda chenyewe kikaenda chini, kisha wakulima wa pamba ambao walikuwa wanategemea sana kiwanda kile kuweza kununua zao lao, wengi wao wakatokomea na wakaishia watu fukara kule maeneo ya Laikipia, kule maeneo ya Nyanza, sehemu nyingi maeneo ya Central kule, kwa mfano Embu na Tharaka Nithi, walikuwa wanalima sana pamba, lakini kutokana na usimamizi mbaya wa mashirika ya kiserikali tukaona kiwanda chenyewe kikienda chini. Kuna viwanda vingi sana vya miwa hapa nchini ambavyo vinamilikiwa na serikali na ambavyo vimesimamiwa vibaya na kufikia kiwango cha kufungwa moja kwa moja. Hivi tunapoona serikali inapojitokeza sasa na kusema kwamba inalenga sasa kuweza kubadilisha hali ya mambo, wengi wa Kenya wanaingiwa na wasiwasi kwa sababu tumekuwa na nafasi ya serikali kuweza kuonyesha kwamba kweli tuwamaanisha kile ambacho tukisema, lakini usimamizi wa mashirika mengi ya kiserikali huishia hasara na majuto kwa Wakenya. Umezungumzia kiongozi wa upinzani Raila Odinga ambaye amewasilisha kesi mahakamani, na mwanzo kabisa tusikie kile ambacho alikizungumzia weekend kuhusiana na swala zima la ubinafsishaji. Kwa namna gani? Imagine hali itakavyokuwa iwapo kampuni ya Kenya Seed ambayo inadhibiti uuzaji wa mbegu hapa nchini Kenya itakuwa mbegu nzuri
Mbegu nzuri. Wajua Kenya Seed sasa inashughulika kuhakikisha kwamba hizi ni mbegu ambazo
kabisa, zimefanyiwa utafiti vilivyo, udongo wa Kenya umepata kupimwa vizuri na inafika katika mataifa mengine na kuangalia namna mbegu hizi zinavyotoa mazao yake mashambani na kadhalika.
Yes. Naam.
Imagine kampuni kama hii ikiwa katika mikono ya kibinafsi, wakati kama huu ambapo tuna swala zima la GMO, uuzaji wa vyakula vinavyozalishwa kisayansi, Wakenya watakuwa kwenye hatari gani watakaposikia kwamba kampuni ambayo wanategemea kuwauzia mbegu wale wakulima hapa nchini Kenya yamilikiwa na kampuni ya kibinafsi?
Naam.
Yaani huu ndio wasiwasi ambao wengi wa Kenya wanao, na ingekuwa ni vizuri tupate kuelewa ni kwa nini tuwaona huu msukumo wa kuhamishia mashirika haya mikononi mwa watu wa kibinafsi. Aliyekuwa mbunge wa Mwea Alfred Nderitu pia naye amezungumzia masuala kuhusiana na kubinafsishwa kwa kiwanda cha mchele kule Mwea, Mwea Rice Millers Limited.
Naam. Mwea. Bana. Yes.
Tusikie kile ambacho amekizungumzia. Wakenya wanalia na wanajua miongoni mwa sababu ambazo huchangia serikali kuamua kwamba shirika fulani lazima libinafsishwe ni ikiwa shirika lenyewe lina hasara.
Sasa.
Yaani ukiangalia hivi usimamizi wa kampuni fulani hivi ama kiwanda fulani ama shirika fulani la kiserikali, iwapo kuna partner ama strategic partner ambaye anaona anaweza kufufua kiwanda fulani na ingie pale ndani na kuweza kuwekeza pesa zake mle ndani na kuweza kubadilisha baadhi ya muundo wa usimamizi, basi kampuni kama ile ama shirika kama lile laweza kubinafsishwa.
Mm.
Iwapo kuna matumizi ya kiteknolojia ambayo ni geni na ambayo serikali haina ule ujuzi wa kiteknolojia, inaweza kuuza shirika fulani kwa mtu ambaye ama kwa kampuni ambayo ina uwezo wa kuleta teknolojia geni na kuweza kuleta faida kwa shirika kama lile.
Naam.
Lakini mashirika ambayo yana faida, mashirika ambayo tayari hayana tatizo lolote, ni vigumu sana kuona serikali ikifanya uamuzi wa kuuza shirika kama hili.
Naam.
Kwa mfano, Kenya Pipeline ni miongoni mwa kampuni ambazo kutokana na demand ya mafuta hapa nchini Kenya na hali kwamba ni bidhaa ambayo tunatumia kila siku, hatujasikia hasara yote ambayo inatokana na uuzaji wa mafuta hapa nchini Kenya.
Mm. Mm. Mm.
Ni kipi hiki ambacho kinafanya serikali ione kwamba kuna haja ya kubinafsisha shirika muhimu kama Kenya Pipeline? Ndio maswali ambayo yanaulizwa.
Hai. Asante.
Na hilo ndio tatizo kubwa ambalo tuko nalo kama taifa. Manake tunasema kwamba tunahitaji ajira humu nchini, tunahitaji ajira kwa vijana wetu, ajira vijana wetu ambao wanatoka vyuo vikuu hawana ajira. Lakini sasa kama haya mashirika yataweza kubinafsishwa, bila shaka wale wanaochukua hatamu za usimamizi wa mashirika hayo wana jinsi wanavyotaka kusimamia mashirika yale.
Mm.
Watakuja waseme pengine wao wafanyikazi 2000 nahitaji tu 500. Hao wengine wanawapeleka wapi?
Mm.
Ndilo tatizo kubwa sana ambalo tuko nalo katika suala zima la ubinafsishaji.
Exactly.
Kando na kusema kwamba baadhi ya watu serikalini huenda wakajitokeza wakatumia sura za watu kutoka bara Asia, sura za watu kutoka milki za Kiarabu na sura za watu kutoka Marekani, lakini nyuma ama jinsi Wakenya wanavyosema kwamba kwa tent kuna Odipo fulani, kuna Lincoln fulani, kuna Kawawa fulani, ndio wanaomiliki.
Mm. Jamani.
Viko vitu mamlaka ya bandari hapa nchini na umuhimu wake sio katika uchukuzi pekee, sio katika uchukuzi wa mizigo, sio katika uagizaji wa bidhaa kutoka mataifa ya kigeni kuzileta hapa nchini Kenya pekee.
Mm. Mm-mm. Mm-hmm.
Ndio kweli Kenya Ports Authority jukumu lake kuu ni hilo, kuweza kusimamia biashara ya mipakani inayohusisha bahari, sio?
Mm.
Lakini pia angalia swala zima la usalama kwa mfano, umuhimu wa Kenya Ports Authority kiusalama hapa nchini.
Mm.
Imagine shirika kama lile likiwa mikononi mwa mtu binafsi, itakuwa regulated kivipi?
Mm-hmm. Bala.
Unajua mambo mengine ama taasisi nyingine usiziangalie tu kibiashara, ziangalie pia katika umuhimu wake katika masuala mengine ya kitaifa.
Mm.
Tuwajipenda kama taifa.
Mm-hmm.
Iwapo mashirika mengi ya kiserikali 35 ambayo yanalengwa na serikali katika zoezi zima hili hayatahamia katika mikono ya kampuni binafsi zinazomilikiwa na Wakenya wenyewe, mengi sasa yahamishiwe katika mataifa ya kigeni. Tutajinusuru vipi iwapo kutakuwa na njama fiche inayopangwa na mataifa yale yaliyoendelea kuweza kutulaghai sisi kama Wakenya? Unaelewa?
Mm.
Yapo mataifa mengi ambayo yamejipata taabani, kwa mfano yanapoachilia kwa mfano rasilimali zake, ile mali asili, raw materials zake kutumika na kampuni za kigeni, wanachimba hapo na unapata kwamba hauwezi ukadhibiti ile biashara ambayo, yani wewe kama taifa kile ambacho unakiangalia zaidi ni ushuru ambao utatolewa na unalipwa,
Yes. Naam. Naam. Mm. Wakikulipa ushuru na wapa leseni basi.
wewe uko sawa. Lakini yes, lakini ukiangalia zile rasilimali za kitaifa zinazotumika pale na kuweza kuhamishiwa katika mataifa ya kigeni pale ni kuna umuhimu sana wa swala hili kusimamiwa vizuri, Na tusiwe na ile pupa ya kuuza mashirika haya bila kuanza kujiuliza kama kweli twajifaidi kama taifa ama tutapoteza, watakaofaidika zaidi wao ni wale washirika wetu katika mataifa ya kigeni.
Ukiingia zaidi you are an intruder.